Sanaa limetajwa katika sheria ya COSOTA namba 7 ya mwaka 1999 kwamba ni mamlaka inayosimamia sanaa za jadi. Lakini ilikuwa na changamoto kwenye kutunga kanuni, kwa sababu waziri anayetajwa, kama tunavyofahamu, waziri ndiye anayetunga kanuni na anasaini. Lakini kulikuwa na changamoto kwa sababu BASATA inatajwa kama mamlaka ya kusimamia sanaa za jadi, lakini anayetunga kanuni ni waziri mwingine. Lakini hizi sanaa ziko chini ya masuala ya utamaduni. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto. Sasa hivi itakuwa ni rahisi sana kwamba kanuni zitatungwa kirahisi sana, kwa sababu waziri anayetajwa na marekebisho yakifanyika atakuwa ni waziri mwenye dhamana na masuala ya haki miliki na haki shiriki. Kwa hiyo kimsingi umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na italeta tija zaidi kwa wasanii na wadau wa sanaa na wabunifu wote, kwa sababu 90% naweza kusema ambao walikuwa ni wadau wa COSOTA ni wasanii, na wao ndio kilio chao kikubwa sana kwamba hawaneemeki na jasho la kazi zao. Kwa hiyo kwa kuletwa COSOTA, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa hiyo itawasaidia sana wasanii na wadau wa sanaa kupunguza ule usumbufu ambao unatoka wizara moja kwenda wizara nyingine. Kimsingi yapo mengi, lakini haya ndiyo mazito ambayo kimsingi, kwa sababu unapokuwa na sheria kanuni, ni masuala ambayo yanatekelezeka kirahisi sana. Na hata changamoto ya vitendea kazi, rasilimali watu itakuwa kwa namna moja au nyingine itasaidia. Lakini kuna lile swala la kuunganishwa, mimi nikilizungumzia kwa nguvu zote kwamba italeta tija zaidi katika kupunguza utitiri wa kodi kwa wasanii na wadau wa sanaa, lakini kufanya kazi, kupunguza usumbufu wa kutoka taasisi moja kwenda nyingine. Na hili na imani kabisa tunakoelekea litakuja hivi karibuni na kwa nguvu zote.
Sawa, kwenye hotuba ya Dr. Abbas aligusia masuala mawili. Swala moja hapo ni nyumba zile za sanaa ambazo zimetaifishwa, lakini swala nyingine ni milioni 200 ambazo serikali imepambana kuzikamata za wasanii ambazo zimegawanyika kwa namna tofauti, ambapo amesema kuna fedha ya marehemu Kanumba ambayo familia imeipata ni milioni 20 na marehemu Mzee Majuto milioni 65 kama sikosei. Hizo nyingine zilizobaki ni za wasanii gani, na hizo ambazo zinahusu hao wasanii wawili aliowataja ni tayari wameshakabidhiwa moja kwa moja ama wanasubiri kukabidhiwa?
Hao wameshakabidhiwa fedha yao, lakini nilizungumzia kwa upana bila kuangalia kwamba fedha nani imebaki, kwa sababu hili ni swala la mikataba, kwamba mikataba walikuwa wameingia ni mikataba ambayo ilikuwa ni tuseme ni ya kinyonyaji, au ni mikataba ambayo haikuzingatia maslahi ya wasanii na ubunifu wao. Na hii tukumbuke alikuwa anazungumzia kamati ambayo ilikuwa imeanzishwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana masuala ya sanaa Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo sasa hivi ilikuwa haiko kikanuni, itakuwa ndani ya kanuni za bodi ya filamu. Inaundwa na wanasheria kutoka maeneo mbalimbali. Yupo mwanasheria wa Baraza la Sanaa la Taifa, yupo mwanasheria kutoka COSOTA ambayo imehamishiwa leo hii, lakini wako wanasheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo ni kamati maalum ambayo inasimamia haki za wasanii, lakini kimkataba zaidi, kwa sababu walikuwa ilikuwa imekujaje hivi? Ni kwamba ambao wote ambao walikuwa na hofu au na wasiwasi au na malalamiko kuhusiana na mikataba ya kazi ambayo walikuwa wameingia, wapeleke malalamiko. Kwa hiyo hawa ni walipeleka malalamiko na wametendewa haki na wamepata fedha zao. Na nasema tu kwamba wasanii sasa wawe makini kwenye swala la mikataba, wasiingie mikataba ambayo haina tija. Msanii anaweza kuingia mkataba ambao anatengeneza tangazo moja labda ya bidhaa moja, lakini yule ambaye amechukua tangazo lile anatumia katika bidhaa zaidi ya 3 4, na hakuna mahali anasema kwamba muda gani, mwaka mmoja, miezi 6. Kwa hiyo anatumia kadri, lakini kiweledi na kimkataba na kisheria, haki miliki na kashiriki, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ni changamoto kubwa sana kwa upana wake, nikizungumzia swala la mikataba ambayo kimsingi wasanii wanaingia mahali ambapo sipo.
Na nyumba za sanaa sasa vipi?
Nyumba ya sanaa kama alivyokwisha elezea pale ina historia yake, na viwanja hivi ambavyo vilikuwa vimetolewa na muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unafahamu alivyokuwa anazungumza, wajanja wajanja wamekuja wakalipora lile eneo. Hata unapoangalia sasa hivi Hakuna nyumba ya sanaa, imesimama jengo la benki. Wasanii hawapo tena, wamepewa kaeneo kadogo tu. Kwa hiyo ni changamoto, na ukiangalia sanaa huwezi kuitenganisha na masuala ya utalii. Kwa hiyo wasanii walikuwa wamepewa kwa nia njema kabisa, lakini wajanja wakapora yale maeneo. Kuna alivyokwisha zungumza, kuna eneo la Mwenge, lakini kuna eneo la Morogoro Store ambao na wenyewe walikuwa wanataka kuporwa pale. Morogoro Store ni wachoraji wa picha za tingatinga. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameahidi kwa nguvu zote na imani kama alivyozungumza, na utawala uliopo sasa hivi hakuna shaka yote, wajanja wajanja wamefikia mwisho katika kupora maeneo ya wasanii. Sasa nitoe rai katika hili kwamba sanaa na kukua kwake kiuchumi na sanaa kuzalisha ajira, matumizi sahihi ya ardhi huko halmashauri zote Tanzania wakipanga mipango sahihi ya matumizi ya ardhi, wasisahau maeneo ya burudani, maeneo ya wasanii kufanyia kazi, maeneo hata na wenzetu wa michezo, kwa sababu ni eneo ambalo lina changamoto kubwa sana katika matumizi sahihi ya ardhi. Tusisahau maeneo ya burudani, kwa sababu watu wakienda wakifanya kazi wakiwa na fedha, kimsingi watahitaji burudani. Sasa kama hakuna maeneo ambayo yanaonyesha watu wanaenda kutumia fedha zao katika burudani na uchumi unakuwa na wanachangia katika pato la taifa, basi kutakuwa ni mgogoro mkubwa sana katika eneo la ardhi. Kwa hiyo kimsingi ile nyumba ilichukuliwa na maeneo ambayo walikuwa wajanja wajanja walikuwa wamepora, wakitaka kurudishwa wanaenda mahakamani, ni haki yao, lakini kama ulivyosikia imefikia mwisho.